Nilipotoka niliumizwa, nimefika nithamini, machozi usijeniliza, nimekula yamini, tupendane sio kuigiza, kama Romeo na Julieta, we ni nuru sio giza, isafari bila visa, mapenzi sikilio, I believe utoniliza, wewe basi ni kituo kwako sitopitiliza, amani yangu ya moyo ulikwepo wapi wewe, thamani yangu iloshushwa.
20,000. Sasa kwa makini, sawa? Au sio?
Niliyempenda amependwa, ameniacha solemba, kushika sina, kipofu mbele sioni, maskini
Unaona pesa zenyewe hizi sasa. Sio niganisha ganishaje kule? Haujui kama natembea na muda.
alikokwenda kapendwa, yake simi tena, asinisahau mazima, ona nimependwa tena, kuna wewe kulowesha moto zima,
Oh. Wewe muda. Jinga ni.
Naomba nikirudi uwe na majibu ya maswali yangu nitayokuuliza kuhusiana na tukio hili.
kukusahau nashindwa.
Umenielewa?
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu imepotea. Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu imepotea.
Meli, sijui unataka niongee mara ngapi juu ya hili jambo ambalo nakueleza. Nimeshakueleza kwamba nakupenda. Sina maneno gani mengine mazuri ya kukueleza kwa sababu hii si mara ya kwanza nakwambia Meli kwamba nakupenda. Nachotaka ni wewe tu kuelewa kwamba niko radhi kubadilisha maisha yako, niko tayari kukubadilisha na wewe pia. Angalia kazi unayofanya. Wazi kuwa upo unahangaika. Kwa nini usipate sehemu ukatulia ukawa na familia yako, watoto wako tunaishi?
Kwanza nisikiliza nikwambie, natengua kauli yako ya kwanza ya kuniambia kwamba mimi nauza mboga za majani ni maskini. Umenielewa? Yaani niuze mboga za majani, niende nikafue nguo kwa watu, na umaskini wangu nimeridhika nao na mume wangu, nampenda. Unanielewa? Na nimeshakwambia nina mahusiano yangu. Ninampenda sana mume wangu, japo hapati pesa kama wewe, japo haingizi kipato kama cha kwako, ila kwa mapenzi anayonipenda na mimi nimethibitisha nimpatie moyo wangu. Kwa hiyo hizo kauli
Meli, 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 sikiliza. Wewe mwenyewe unasema wewe ni maskini. Sawa? Mimi sikutaka kuongea hayo maneno. Sawa? Ni wazi kuwa kazi yako na wewe uzuri wako ulivyo haviendani.
sihitaji matatizo na wewe. Na kaa ukitambua na ushike neno hili moja kichwani mwako kwamba sikuhitaji. Yaani ukweli nikwambie, nimeridhika, sihitaji pesa zako, na kama kuna pesa unayonidai yoyote au unatamani zile pesa zako ulizonipa nikurudishie, nipe muda nitakurudishia.
Hapana, sikuwa na maana hiyo. Meli, nisikilize, sawa? Mimi niko radhi na wewe kukufanya uwe mke na sio tu kukuchezea. Nachohitaji ni nafasi kwako Meli.
Nina neno moja kwako tu, naomba ulitafakari na ulisikie na ulifanyie kazi, kwamba sitokukubalia ombi lako, nina mahusiano yangu.
Tatizo ni nini Meli? Pesa. Meli.
Nilipotoka niliumizwa, nimefika nithamini, machozi usijeniliza, nimekula yamini, tupendane sio kuigiza, kama Romeo na Julieta, we ni nuru sio giza, isafari bila visa, mapenzi sikilio, I believe utoniliza, wewe basi ni kituo kwako sitopitiliza.
Yaani huyo akija leo hapa nyumbani, kitu nitakachomfanya, maana haiwezekani ananiacha hapa nyumbani, yeye anaenda kwa wanaume. Ina maana kila kitu anachokipata, iwe chakula, iwe nini hapa ndani, anapata kwa wanaume. Sasa.
Wendo thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu.
Wendo thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu. Wendo thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu.
Vipi mume wangu, niambie. Kuna nini?
Hivi mke wangu unanichukuliaje?
Kivipi?
Yaani muda wowote unaotaka kutoka hapa nyumbani huwazi kunipa hata kuniomba hata ruhusa utoke.
Sio ulikuwepo nikakosa kukuaga kabisa. Ukuwepo.
Simu huna, si unipigie simu?
Wewe simu unayo? Miongoni mwa ambao wana simu na wewe unajiweka ndani kwa. Nilikupigia mara nitwiki haipo, mara sijui nini, sijui. Sasa nikaamua niondoke. Na kwani ni lazima nikuombe ruhusa?
Eh?
Niliyempenda amependwa, ameniacha swalemba, hata pakushika sina, kipofu mbele sioni tena. Kweli umaskini kantenda, alikokwenda kapendwa, sura yake sini tena, asinisahau mazima, ona nimependwa tena.
Sasa Kiduku, nyinyi ndio wenyeji huku, tena mnapata tabu kufika hapa.
Hamna bosi, sio kama kuchelewa, njia kwa shida sana.
Sawa, sasa kikubwa nafikiri mmefika kwa wakati, nimewasubiri kidogo, lakini haina shida. Mimi lengo la kuwaita hapa, kuna binti ambaye nimetokea kumpenda sana sana, na binti huyu natamani sana tuwe naye sawa, lakini inakuwa inaniwia ugumu kutokana na hisi kuwa kuna mtu anampa kiburi, ananisumbua kiukweli.
Sawa sawa.
Amekuwa haoni thamani ya hela yangu. Kwa hiyo ninachohitaji mimi kutoka kwenu Bwana Kiduku na Bwana Ndege, yule mtu ambaye anamtia kiburi yule mwanamke, nataka tumfanyie kitu. Kama inawezekana, mumtie udhaifu huyo kijana wa aina yoyote ile ambao unaweza ukapelekea yeye kuhangaika na kuteseka, ili mimi nitakapokuwa karibu naye aone thamani ya hela zangu.
Kwa hiyo huoni kama kuna sababu ya kuniomba ruhusa unapotoka nyumbani? Ina maana wewe ndevu na mimi ndevu, hajulikani mwanamke na mwanaume, si ndio?
Ah, kama kweli wewe ni mwanaume, ningekawa mtu ungekula nini? Oya, uliondoka leta tule basi. Wewe si mwanaume, mimi sina ndevu.
Sawa bwana, hasa funguo kwa nini unaondoka nazo?
Si kwa sababu ukuwepo, kwani ningeziacha wapi? Ah, niache kelele. Ah, tunaanza chunguzana kila kitu.
We nipe funguo bana. Kwanza mtu mwenyewe umalaya tu umekuzidi huko. Chakula unachokileta hapa lazima ukutane na
We, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Usisahau nakulisha humu ndani. Hunivishi, hunilishi, hakuna chochote. Wewe mwanaume suruali tu. Unakaa kiboya boya. Sasa nafikiri nikae tu tutakula nini? Utakula mawe hao. Usisahau nakulisha na kuvisha hapa ndani, hunipi chochote.
Sawa.
Na nyumba tunayokaa, kumbuka ni nyumba yangu ambayo niliachiwa na wazazi wangu. Kama umechoka nenda ukae kwenye kibanda chako huko ambako ulichoachiwa na wazazi wako. Na tusileteane vurugu bwana. Fungua. Na tena leo unapika, unaosha vyombo. Mimi mwenyewe nachoka. Siwezi kuwa nakulisha afu na nikufanyie chochote.
Sasa mke wangu.
Nenda kulala na choo. Kama hutaki acha.
Mke wangu.
Sio, mnaelewa? Sasa naamini kazi mnaiweza. Picha ya mtu mimi sina, ila nachoweza kuwapa ni picha ya yule mwanamke ambaye ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo naamini kupitia yule mtapokuwa mkimfuatilia, lazima atarudi nyumbani, ataenda sehemu mbalimbali na lazima atakutana na yule mtu ambaye anamtia kiburi. Kwa hiyo nyie baada ya hapo kupitia hivyo mtamfahamu tu. Sawa?
Basi sawa, hamna shida.
Baada ya kumjua mnaweza mkafanya kazi yenu.
Hamna shida.
Picha nitakutumia kwenye WhatsApp yako. Sawa? Msikia Bwana Ndege? Picha nitawatumia.
Na kwa hapa labda niwape nauli, sio?
Oa, mchongo wenyewe huu hapa.
Ai, kambunda hiyo.
Yeah.
Usichula.
Huu ndio mchongo.
Kwa sikiliza, tunafanya fanya vipi kwenye mchongo?
Huyo anatakiwa afuatiliwe ili tuweze kumbaini huyo mshikaji tunampata vipi.
Huyo
Kwa hiyo bahasha yake.
Ehe. Sasa
wampe pasopa.
Kwa mshiko si upo?
Mzigo upo.
Mzigo upo.
Nataka siku ngapi kazi yenu?
Ah, nyinyi hapo haraka yenu.
Bali double siku mbili.
Mbili.
Sisi siku mbili tunaua au vipi?
Yeah.
Kama tunaua ina maana sisi siku letu lipo kwa shati au namna gani, maneno kibao afu mnakuwa mnapitaga hivi nini?
Mzigo upo tayari.
Uhakika?
Uhakika.
Kikubwa nyinyi.
Kikubwa nyinyi mtugie muda gani, baada ya muda gani mtakuwa mmemaliza hii kazi?
Siku mbili tu.
Siku mbili sisi tumeua mwanangu.
Sasa tutakutana hapa hapa.
Sikiliza, naweza nitoe na mimi namba zangu hapa za kijiji au vipi? Sisi tunafanya kazi ndani ya siku mbili au vipi maisha kweli? Sisi tunataka pesa, tutaki maongezi.
Tutakutana hapa hapa. Hapa hapa.
Waliokuwa wameisha.
Poa.
Oh, vipi wanangu?
Oh, shewa.
Kama kawaida mwana.
Kama kawaida.
Sasa kaka, kuna sehemu fulani kuna matuta, sio naita kuna matuta pale nyuma nyuma fulani hivi.
Pale mnalani pale.
Mnalani.
Ah, mnalani St. Alex.
Pale pale.
Nice ni hapo hapo.
Ah, basi
sasa. Pale tutapeka kwa shilingi ngapi?
Ah, pale mmoja ni Bukujelo. Mnaenda wote wawili?
Kama unavyotuona.
Pale mtanipa 3,000.
Ah, familia.
Sisi tuna 2,000.
Hapo na kwa buku mbili mwanamke wana.
2,000 mnaua sana wanangu.
Tusaidie familia Unajua babu.
kali mwanangu.
Sema mnaua sana. Sema fresh sio kesi twenzetu.
Chukua nusu kabisa
Na una clear. So pale juu wanangu.
Ah, huko kwenye jamaa katupigia simu hapa kwa sababu tunahitaji hapa, si unajua?
Basi baridi wanangu.
Eh, uhakika, si unajua?
Macho yangu, macho yangu, macho yangu, jamani nisaidieni. Macho jamani nisaidieni. Nisaidieni, nisaidieni. Macho yangu, macho yangu jamani. Jamani, saidieni, saidieni. Saidieni. Nimeibiwa mwanangu, nimeibiwa.
Shida nini? Amka babu.
Sioni matiki, sioni. Chombo yangu, chombo yangu, wanangu, chombo yangu.
Thamani yangu, thamani yangu, thamani yangu imepotea. Thamani yangu.
Thamani yangu, thamani